Oh, Suzana, I hope you're happy now. I see you flexing on the bar with your sponsor. Oh, Suzana, I hope you're happy now. I see you change your skin color and your hair is longer now. Bikachala, Mshoshi wangu mimi mtampa Suzana.
Nini wewe?
Ko. Eti mimi nitakula chakula chake. Dogo anatushula huyu. Sasa huu utakuwa ni utawala wa makwini. Utakuwa ni utawala wa makwini. Mtoto mdogo wewe, huwezi ukanilisha chakula chako.
Fuvu, mimi nakuamini. Nakuamini kwamba huyu bwana mdogo utamnyoosha, kwa maana historia yako ya kikatili nayo. Wafungwa wote ambao tuliwahi kuwaleta hapa kwenye selo yako walikukimbia. Tena walikukimbia kutokana na unyabumbu na ukatili ambao uliokuwa nao. Sasa huyo bwana mdogo tunataka naye akimbie, na akikimbia huyo atakosa pa kukimbilia.
Usijali Bikachala, limeisha hilo. Uzuri wake huyu bwana mdogo nilishamwahidi toka kitambo, wakati yuko kwenye selo ile ya kunyadebe, nilimwambia kwamba wewe bwana mdogo ni chicha mdegede, anytime nikikutana na wewe lazima nikule kiboga. Na muda umefika. Mwanzoni nilikuwa nafanya ukatili wangu kwa wasiwasi na mashaka, lakini kwa sababu nimepata kibali kutoka kwenu bwana mdogo atanyooka, ataomba maji huyu na sitampatia.
Suzana, we shuzi tu mautamu.
Mimi sio Suzana wewe.
Alafu sikiliza bwana mdogo, sio kwamba mimi nakuogopa, mimi sikuogopi. Myself, I was waiting this moment for long time, muda mrefu sana, japo nilikuwa natamani kuendelea kufanya ornament kule kwenye shelo ya kinyesi, lakini wamenitoa, maonyesho yangu nimeyakatisha. Sasa yale maonyesho yataendelea pande hizi.
Ko maonyesho yataendelea pande hizi. What kind of ornament? Eti Bikachala, ni maonyesho ya namna gani hayo?
Kana kutisha tu ako Fuvu, hana lolote huyo.
Sasa akamtisha bibi yake. Mimi siwezi kutishika na mtoto mdogo kama huyu. Kwanza ukinambia kuhusu mambo ya maonyesho, taswira inanijia mtoto wa Kitanga, wewe utafanya maonyesho gani zaidi ya kanga moja ndembe ndembe? Mrembo, toto la Kitanga Shemtoi.
Toto la Kitanga labda wifi yako, sio mimi Shemtoi. You are trying to distort my mind, brother. Alafu wewe kwangu mrembo tu, ndio maana kwanza umevaa hilo libungubungu. Ungekuwa na sura ngumu, mwanaume huwezi ukavaa hilo litunda kichwani. Toa hilo litunda tuone sura kama wewe mwanaume kweli.
Mamedo. Oi mie. Ota tena ne mie. Bikachala kana nitukana aka.
Yes, Fuvu. Ni kawaida yake hiyo Fuvu, usishangae. Huyo bwana mdogo ana matusi, alafu pia anajifanya hana akili timamu. Ndio maana tumemleta kwako anyooke. Hakikisha ananyooka kisawasawa hadi kishundu kirudi ndani huyo. Bikachala umevimbiwa eh?
We, sijavimbiwa mimi.
Umevimbiwa. Kwa mtu ambaye yuko shawa hawezi kuongea ushuju wa namna hiyo. Eti aninyooshe kama rula, ataweza huyu? I know this guy, she can't do that.
Kameanza kunifyodogola akili yangu, naumia moyoni ujue. Naumia moyoni, Jonita, Joni Joni Joni, Jonita. Yaani unanipa maumivu na hasira kubwa. Dogo, mimi sio shi ujue we.
Kunyangishi, wewe ushawahi kuona wapi Suzana anakuwa hii? Wewe ni she tu kwangu. Bikachala, I told you that give this guy my food.
Nini wewe? Eti Fuvu nikupe?
Don't give me, sitaki, usinipe. Siwezi kula chakula cha vimbavu huyu, atakula cha kwangu mimi. Dogo, ongea sana mchana huu. Ikifika usiku zitasikika sauti za kishundu tu.
Labda zitashikika sauti za Fuvu hilo kama malikia wa nguvu. Bikachala, give my beautiful queen a food.
Nakusikia.
Who is your beautiful queen?
Wewe hapo Suzana.
Kunyangisi walahi. Ota tena ni mie dogo huyu nye. Kaka kaka. We Bikachala, kwani unashangaa shangaa nini? Nenda kapakue chakula changu umpatie huyu bwana mdogo.
Sasa mimi mnanichanganya nyie. Ni nani atamlia mwenzake chakula chake? Maana kila mmoja anasema mpe chakula changu wale, huyu anasema mpe chakula changu wale. Sasa mimi nitafanya hivi, cha Shemtoi nitampa Fuvu, halafu cha Fuvu nitakupa we Shemtoi ili wote mliane chakula.
Sio hivyo, hapana.
Habari kwisha habari, msinisumbue, mimi naondoka. Yubi Kachala, don't get lahia. Bado hatujakubaliana. Bado hatujakubaliana. Mimi leo nimesema sitaki kula chakula. Chakula changu mimi mtampa Fuvu, na cha Fuvu pia atakula yeye, atakula vyote viwili. Mimi sitaki kula leo.
Ah, we nyoko. Chakula changu umekula, maji yangu umekunywa, nauliza utatoa utoi? We utatoa utoi? Dogo, utakula chakula changu na maji yangu utakunywa, na leo utatoa utoi.
Linaongea uhalisho hili. Chakula chako nimekula cha ngapi? Nakuletea. Wewe usiniletee chakula cha mtu hapa. Sitaki.
Anataka.
Kwani shida iko wapi jamani? Shida si kwamba ni nani atakula chakula cha mwenzie. Mimi natoa mtihani. Atakayeshindwa ndiye atakayekula chakula cha mwenzie, na hiyo baadaye mtajuana wenyewe. Aya, mtihani wenyewe ni kwamba kila mtu atoe sauti ya jaiva. Atakayeshindwa atakula chakula cha mwenzake. Tunaanza na Fuvu.
Wanangu, huyo mtoto awe, huyo mtoto mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kauta, awe jaiva.
Asa huyu mbona anatoa macho? Zamu yako. We tuliza kishundu naipiga. Oya mashela, huyo mtoto. Huyo mtoto. Mtoto kauta. Mtoto kauta.
Nini wewe unatuharibia hali ya hewa hapa? Sauti sijui unaitolea wapi tu, shenzi time. Kaligalambua shuzi mbwi mbwa mbwa mbwa. Aise.
Nadhani sasa ishaeleweka ni nani atakula chakula cha mwenzake. Hilo halina pingamizi.
Mwamvua wataka kunidhalilisha, si ndio? Ni kitu gani unakosa kwangu? Kila kitu unachotaka mie nakupa, chakula unakula unashiba kama hogo, wala hadi muda mwingine wasema mmechoka liwache. Sasa ni kitu gani unafuata kwa yule mzee wewe?
Lakini mi mbona nilimkatalia? Nilimwambia mimi sitaki, we babu niache, ndoa yangu bado mbichi, sitaki kuachika, lakini akanilazimisha.
Sasa kama ulimkatalia kule nyumbani kwake umefika vipi? Nimekuuliza swali unijibu Mwamvua, usibinuke binuke kama umevimbiwa.
Samahani mme wangu, alinidanganya kwamba atanipa pesa. Homa mimi ui.
Hebu tuliza kishundu huko, ulanyokwewe. Ole wako ni kuone unatoka tena ndani ya nyumba hii bila ruhusa yangu. Na Bakari Kiboga raundi hii ataionja joto ya jiwe.
Vipi shoga yangu Bikachala, ushamkabidhi Fuvu yule kichaa? Unajitongozesha eh? Najitongozesha kivipi tena wakati mimi nakuuliza kuhusu habari za kazi? Hebu usimanguke huko. Mimi na wewe ushoga umeanza lini? Au ndo unaanza kunishobokea ili mradi nisahau kuhusu Sam? Sijasahau, na huu mguu nimekuja hapa kwa ajili ya hilo hilo. Samu yuko wapi? Bikachala jamani, hayo mambo tayari yashapitwa na wakati. Yaani mimi nikajua tayari ushasahau kuhusu huyo Sam, tunawaza mambo mengine ya kazi, kumbe bado unamwaza Sam tu kwenye akili yako. Hebu achana na huyo mwanaume, hutampata kwa sasa hivi. Mi sijui alipo. Mwantumu, usijitongozeshe mbele yangu, namtaka yule mwanaume ujue. Yaani mi akili yangu yote, zile harakati tulizokuwa tunazifanya pale, sipo nazo kabisa. Akili zangu zipo kwa Sam Cheupe. Namtaka Sam Cheupe Mwantumu, usiniambie huo utumbo. Usinitolee macho, namtaka Sam wewe. Mame, yani unathubutu kunipiga kofi mimi? Usipigwe wewe, una alimasi kwenye kishundu au nikuongeze? Hata tena nemie ui.
Aise nyewe wapuzi, vipi kuna shida gani hapa?
Hamna shida mkuu.
Hamna shida. Mbona nilikuwa nasikia kelele hapa kama kuna mtu alikuwa anakamuliwa jipu. Kuna shida gani hapa nyie?
Hamna mkuu, ni mimi tu nilikuwa najaribu kujifunza kupiga nduru za kikamanda.
Lakini huu sio muda wa mazoezi, muda wa kazi, uacheni upuuzi. Ulifanikisha kumfikisha yule bwana mdogo kwenye selo ya Fuvu?
Ndiyo mpenzi wangu Sam.
Nani mpenzi wako Sam wewe? Hivi wewe bibi umechanganikiwa eh?
Mbona nahisi hali ya upepo wa popobawa nyumbani kwangu au nimevamiwa? Bila shaka hapa ndani kwangu leo hakuko sawa. Ala, Zumbe, umeingiaje ndani kwangu hali ya kuwa nimefunga mlango wangu kwa ndani?
Leo nataka nikuelekeze ile kauli Waswahili wasema, Bwana Bakari Kiboga, mke wa mtu ni sumu.
Zumbe malupunga usiokuwa na pesa, usintishe. Hiyo kauli nishawahi kuisikia kitambo sana, miaka 2000 huko. Kwa hiyo si mgeni nayo. Mimi nataka kujua umewezaje kuingia ndani ya nyumba yangu hali ya kuwa mlango nimefunga kwa ndani?
Kumbe ulikuwa hufahamu kwamba mie mzee Zumbe ni nyumba kubwa, sihitaji mlango. Na nilikuahidi Bwana Bakari Kiboga kwamba utakalia kitu cha ncha kali, basi leo wakikalia.
Ah, bwana we, karibu hapa tukae tuzungumze bwana Zumbe.
Kula nyokwewe, utakwenda kuzungumzia kuzimu.
Ala, umenitia nini hiki?